Alafu ana utaratibu wa kujisahau. Mgombea wa Mbowe anakwenda anawasema polisi vibaya, anasema polisi yote hii ya CCM. Of course chama kilichoko madarakani Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unataka polisi wasikilize habari za Ufipa pale kwenye nyumba ya kupanga ndio wapokee maelekezo kule? Hapana, kwa polisi inasikiliza maelekezo halali ya serikali iliyokuwepo madarakani. Kiingereza nasema government of the day, na government of the day ni ile ambayo ni ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo utaona siku hii anawatandika polisi, siku nyingine anataka kama vile utasikia kwa ni mtu wa hadaa anacheza hivi. Na sisi tumesisitiza sasa hivi, huyu mwacheni, mwacheni. Kaenda Moshi kafanya mkutano usiku usiku. Rais Magufuli ndio rais wa Tanzania. Tumepita naye tunatoka Buhigwe, Buhigwe tunatokezea hivi kuteremka Kigoma vijijini, pale kuna senta moja kubwa sana. Imefika saa 11:40, Rais Magufuli ilibidi apite ili asivunje sheria. Lakini mwenzetu huyu yeye usiku na vitochi vimewasha, wanahabari video mnazijua hizi, na vitochi wamewasha hivi ili angalau aweze kuona watu na watu wamuone yeye. Najiuliza huyu mbona kama anafanya kama yuko juu ya sheria? Najua huyu ni kama mtoto wa mwisho ambaye kabisa hajitambui, anadhani yeye ndio in charge manyota wa kila kitu, haambiwi chochote kwa sababu anapendwa. Sasa asubiri tarehe 28. Anakosea hivi vitu vingi, anachukua ratiba za watu na nini hivi. Ngoja kwanza, tarehe 3 walishaungana. Niliwaambia wale tarehe 3 ni la ulaghai ule, hakuna. Walisema oh, kuna ndoa tarehe 3 tunaungana tugawane majimbo. Ulishawahi kusikia wapi chama cha Mbowe kitagawanya majimbo na mtu? Kwanza mle mle ndani, na hii namalizia ndugu wanahabari, mwisho, mle mle ndani wanatiliana ujanja. Unajua Mbowe ni mjanja. Kwa akajua huyu huwa ana matatizo, tuna deal naye vipi? Agombee ubunge ama uwenyekiti? Sasa uwenyekiti ni wa Mbowe mara zote, ule ni wa kudumu. Akasema huyu hebu mchomeke umakamu, alafu makamu mchomeke ugombea urais. Mbowe anajua yule hawezi kushinda, umenielewa? Ndio anapotea jumla. Chama kinabaki na Mbowe na habari imekamilika. Sisi tunawatakia kila laheri kwenye kuendesha chama kile cha ndugu Mbowe ambacho kimsingi yeye mwenyewe anajua matumizi yake vizuri zaidi. Sisi tutashinda kwa sababu Watanzania wamesimama na sisi na tumefanya kazi nzuri sana.